Ama pointi ya tatu ambayo tutaizungumzia ni aksamu siyami, bimaana mgawanyiko wa swaumu. Sawa, swaumu sio moja, sawa, kuna mgawanyiko. Swaumu zinatofautiana na namna jinsi zinavyokwenda zinatofautiana, ndivyo jinsi unakutana hukumu ya kisheria inakwenda inabadilika tofauti tofauti kidogo kidogo. Tayib, yanqasimu siyamu au yanqasimu saumu ila qismain, saumu inagawanyika mara mbili. Sawa, saumu inagawanyika mara mbili. Kuna migawanyiko miwili ya saumu. Mgawanyiko wa kwanza, as-saumu al-ma'muru bihi shar'an, saumu ambayo imeamrishwa kisheria. Saumu ambayo imeamrishwa kisheria, bi maana saumu ambayo ni saumu ambayo ni ya lazima, saumu ambayo ni ya lazima. Na hii saumu wa huwa qismani, na hii saumu na yenyewe iko na aina mbili, imegawanyika mara mbili. Hii saumu ya lazima, saumu ya lazima ambayo imeamrishwa kisheria iko na qismu mbili. Alqismu alawwal, qismu ya kwanza au mgawanyiko wa kwanza, as-saumu alwajibu, ni saumu ya wajibu, saumu ya wajibu ambayo saumu hii ya wajibu ni saumu ambayo ipo na aina mbili. Aina ya kwanza ni wajibun bi asli shar'i, kuna saumu ambayo ni wajibu kwa asili ya kisheria, kwa maana kwa dalili ya kisheria ambayo imelazimishwa, iko na asli katika sheria hii, imekuwa wajibu bila kuwepo labda sababu fulani kutoka kwa mtu labda kutekeleza jambo fulani. Na ndio maana wakasema ya kwamba ni saumu ambayo inakuwa ni wajibu bighairi sababin min almukallafi, saumu ambayo ni wajibu bila sababu ya mtu ambaye ni mukallafu, mtu ambaye sheria tayari imemsimamia, sawa, mtu bila sababu kutoka kwake, saumu ambayo imekuwa wajibu bila sababu kutoka kwake. Kwa mfano tuseme saumu Ramadhani, tuchukulie saumu ya mwezi wa Ramadhani, sababu ya kuwajibishwa saumu ya Ramadhani ni wewe ndio ulifanya kitu ndio ikawa sababu saumu ya Ramadhani ikawa wajibu, umeikuta hivyo hivyo ni wajibu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo saumu ambayo imeamrishwa kisheria, sawa, inagawanyika mara mbili. Kuna saumu ambayo ni ya wajibu kwa asili ya kisheria, saumu ambayo ni wajibu kwa asili ya kisheria bila sababu yoyote ile ambayo mtu anakuwa ameitekeleza ili saumu hiyo iwe wajibu kwake kuitekeleza. Tayeb, na saumu hiyo ni saumu ya Ramadhani. Saumu ya Ramadhani kama alivyosema Ibn Abdil Barri, anasema ya kwamba wa ajma'a al-ulama ala an la farda fi sawmi ghayru shahri Ramadhan, na maulama wamekubaliana ya kuwa hakuna ulazima katika saumu, bimaana hakuna saumu ya faradhi ghairu shahri Ramadhan, isipokuwa saumu ya mwezi wa nini? Wa Ramadhan. Hiyo kauli utaikuta katika kitabu At-Tamhid, na pia vile vile ukitazama kauli ya al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Majmu', anasema ya kwamba la yajibu saumun ghairu Ramadhan, hakuna saumu yoyote ile ambayo inakuwa wajibu kinyume na Ramadhani. Hakuna saumu ya wajibu kinyume na nini? Na Ramadhan, bi asli shar'i bil ijma', kwa asili ya kisheria. Tukisema saumu inakuwa wajibu kwa asili ya kisheria, ndugu zangu tuelewane. Tukisema saumu hii ni wajibu kwa asili ya kisheria, bimaana ipo hivyo hivyo katika sheria, imehukumiwa kuwa ni wajibu bila kungoja eti sijui kuna sababu ya wewe eti umefanya kitu ndio saumu hiyo ikawa wajibu kwako kuifanya. Sawa? Hapana. Tutakuja kuelewa vizuri kwenye aina ya pili ya saumu ambayo imeamrishwa kisheria, ambayo ni saumu ambayo ni wajibun bisababin min almukallafi, saumu ambayo inakuwa ni wajibu kutokana na sababu yenye mtu aliitekeleza, kutokana na sababu ambayo mtu aliifanya, ambayo inakuwa ni wajibu kisheria ni ile ambayo haingoji sababu yoyote ile, ni wajibu tu, imehukumiwa hivyo, ni wajibu kutekeleza. Mfano saumu ya Ramadhani, kama Allah alivyosema katika Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum, mmefaradhishiwa kufunga nini? Kufunga saumu. Mmefaradhishiwa kufunga saumu kama alivyofaradhishiwa waliokuwa Kabla yenu. Sasa hii swaumu hii ambayo tumefaradhishiwa, swaumu Ramadhani tufunge, sawa? Je, kuna sababu yoyote ile ambayo mimi na wewe tumefanya? Kuna kitu chochote kile ambacho tumefanya sisi ndio ikawa sababu ya kufaradhishwa Ramadhani? La, bimaana ipo hivyo kisheria ya kwamba swaumu hiyo ni nini? Ni wajibu. Sasa panakuja sasa swaumu nyingine ambayo ni ya wajibu kweli, lakini sio wajibu ambayo ni asili katika sheria iko hivyo. Ni kitu ambacho mtu amekifanya, kuna sababu ndio swaumu hiyo ikawa wajibu kwako kufanya nini? Kuitekeleza. Sawa? Kwanza akasema, ndio akasema kwamba wa huwa saumu an-nadhiri, na ni saumu hiyo ni saumu ya nadhiri. Mfano mtu umeweka nadhiri ya kwamba mimi nitafanya nini? Nitafunga. Nitafanya nini? Nitafunga. Au jambo langu fulani likiwa hivi nitafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saumu ya nadhiri, mtu ameweka nadhiri ya kufunga. Kwa hiyo ukiweka tu nadhiri ya saumu moja kwa moja, hii saumu kwako inafina kuwa wajibu. Ni nadhiri, ni lazima uitekeleze. Sawa? Kwa hiyo saumu hii imekuwa wajibu kwako kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeweka nadhiri. Usingeweka nadhiri haingekuwa wajibu. Maana sababu imetoka kwako. Sawa? Au wal kafarat, saumu za nini? Za kafara. Saumu za nini? Za kafara. Kama vile kafara ya jimaa mchana wa mwezi wa Ramadhani, mtu ni mke na mume wamefanya jimaa mchana wa mwezi wa Ramadhani, kuna kafara ambayo mtu anasema siyamu shahraini mutatabi'ain, kufunga saumu ya miezi miwili ya kufuatana. Sawa, kabla wao hawajafanya ile sababu ya wao kuwajibishiwa ile saumu, ile saumu ilikuwa ni wajibu? Ilikuwa sio wajibu. Bi maana hii ni saumu ambayo ni ya wajibu kutokana na sababu ambayo aliyoitekeleza mtu. Kuna kitu ambacho mtu amekitekeleza ndio ile saumu ikafika inakuwa nini? Ikafika inakuwa wajibu kwake. Umeweka nadhiri, ile saumu ya nadhiri imefika inakuwa wajibu. Umeweka nadhiri ya kuwa utafunga. Sawa? Au umefanya jambo fulani ambayo kafara yake ni saumu. Kwa hiyo wewe ndio ulisababisha kufaradhishiwa ile saumu ambayo unalazimika kufanya nini? Kuitekeleza. Sawa? Hakadha. Na saumu za kafarat insha Allah tutakuja kuzizungumzia, zipo nyingi. Kuna kafara adh-dhihar, kuna kafara ya jimaa ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Sawa, kafarati zipo nyingi. Tayib. Walqada, na pia vile vile kulipa saumu ya kulipa, si ndio? Bi maana ni kitu ambacho ulikifanya ukawa unawajibika kulipa saumu fulani. Sawa. Wewe mtu haukufanya sababu yoyote ile ya kukulazimisha wewe au ya kuwajibisha wewe kulipa saumu fulani. Utalazimishwa na sheria tu, unalazimika kulipa. Ulipe saumu ambayo haukusababisha wewe kuwa na deni. Sawa? Kwa hiyo wewe kama wewe kuna kitu ambacho utakuwa umekifanya mpaka ulazimishwe wewe kutekeleza ile saumu ya kufanya nini? Ya kulipa. Lakini kwenye asili ya kisheria saumu ya qadha haipo eti moja kwa moja tu eti iingie bila sababu yoyote ile. Bi maana patakuwa kuna kitu, ima kuna jambo fulani ambalo ulilifanya, labda ulikula mchana, sawa. Kwa hiyo itakuwa ni wajibu kwako kutekeleza ile saumu, kuilipa. Kwa hiyo ile saumu imekuwa ni wajibu kwako kutokana na sababu ya kitu ambacho ulichokifanya wewe. Sio kwamba imekuwa wajibu kwa asili ya kisheria bila sababu yoyote ile. Saumu ambayo iko wajibu kwa asili ya kisheria ni sisi tuliikuta hivyo hivyo bila sababu yoyote ile ambayo sisi tumefanya mpaka tuwajibishiwe jambo hilo. Nadhani tunaelewana vizuri. Hakadha. Kwa hiyo hii ndiyo migawanyiko miwili ambayo inapatikana kwenye aina ya kwanza ya saumu au mgawanyiko wa kwanza wa saumu ambayo ni asiyamu al-ma'muru bihi shar'a, saumu ambayo imeamrishwa kisheria. Sawa ndugu zangu, saumu ambayo imeamrishwa kisheria imegawanyika mara ngapi? Nimesema mara ngapi? Mara mbili. Saumu ambayo imeamrishwa kisheria, ambayo ni amri kuitekeleza kisheria, imegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Kuna ile ambayo yenye ni wajibu bila sababu yoyote ile, maana asli katika sheria imewajibishwa hivyo, kama saumu ya Ramadhani, sawa. Na kuna ile ingine ambayo ni wajibu pia vile vile, lakini ni wajibu kutokana na sababu ambayo mtu anakuwa ametekeleza kitu ambacho fulani mtu amekifanya, ndio ile saumu ikafika na kuwa wajibu kwake kufanya nini? Kuitekeleza. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumemaliza kuzungumza kipengele cha kwanza cha swaumu ambayo ni al-ma'muru bihi shar'an, swaumu ambayo imeamrishwa kisheria, swaumu ya lazima. Tayib.
Ama swaumu ya pili ni aswaumul mustahabbu, swaumu ya mustahabu, maana swaumu ya sunna, sawa. Saumu tatawwu, saumu ya sunna. Na saumu ya sunna pia vile vile na yenyewe imegawanyika mara mbili. Mgawanyiko wa kwanza wa saumu ya sunna ni saumu tatawwu'il mutlaq, ni saumu ambayo ni ya sunna ambayo ni mutlaq, yani bimaana ipo hivyo hivyo katika sheria, ipo hivyo hivyo, ambayo wanasema ya kwamba huwa ma jaa fi nususi ghaira muqayyadin bizamanin muayyanin, ni saumu ambayo imekuja katika sheria, imekuja kwa dalili, kuna dalili ya saumu hiyo, lakini haiko muqayyad, haikuwekewa taqyidi ya muda fulani ya kutekeleza. Ni saumu ambayo mtu unaweza ukataka ukafunga. Tuseme kwa mfano kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema man sama yawman fi sabilillah, mtu ambaye atakayefunga siku moja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Mtu unaweza kaamua unasema mimi kesho nitafunga kwa ajili ya Allah, sawa. Je, hii swaumu sheria ilikupangia muda eti lazima uifunge wakati fulani uifunge? A, ni swaumu, ni siamu ambayo ni mutlaq. Mtume anasema ya kwamba yule ambaye atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamuweka mbali na moto wa Jahannam miaka 70. Miaka 70 Allah atamuweka mbali na moto wa Jahannam yule ambaye atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo hii ni saumu tatawwu al-mutlaq, ni saumu ambayo ni ya sunna, lakini haikuwekewa muda maalum ya kusema kwamba ni saumu hii, saumu ya mtu kufunga afunge siku fulani, kama ilivyokuwa labda kwenye saumu za bedha. Unasikia kuna maelekezo Mtume aliyatoa, kuna maelekezo ambayo Mtume alifanya aliyatoa wakati alimwambia sahaba wake Abu Dharr radhiyallahu anhu, anamwambia ya kwamba idha sumta shay'an min ash-shahr, ukifunga chochote ndani ya mwezi basi ufunge tarehe 13, 14 na 15. Unasikia Mtume ni saumu ya sunna kweli, lakini amemuelekeza wakati fulani ambao ni bora kuitekeleza hiyo saumu. Lakini kuna saumu ambayo ni mutlaq, ni ya sunna ambayo imeachiwa hivyo hivyo, mtu anaweza akafanya nini? Akaitekeleza kwa wakati wowote ule, sawa, kama ilivyokuja katika ile hadithi ambayo tumeizungumzia, mtu ambaye atakayefunga kwa saumu ya siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamuweka mbali na moto wa jahannam miaka 70. Kwa hiyo wakati wowote tu ule utajisikia una nguvu, unaweza ukafunga siku yoyote kwa ajili ya Allah. Sema kesho acha nifunge kwa ajili ya Allah subhanahu, nijikurubishe kwa Allah kwa ibada ya nini? Ya saumu. Sawa, unaona hii haikuwekewa wakati maalum, haikuwekewa wakati maalum. Nadhani tunaelewana vizuri. Sawa, hii ndiyo sunna ya kwanza katika ibada ya swaumu. Na hiyo swaumu ambayo yenye haikuwekewa wakati maalumu, mtu unaweza kuitekeleza wakati wowote ule, isipokuwa kwenye nyakati ambazo imekatazwa kufunga. Kuna nyakati ambazo imekatazwa kufunga, sawa. Sio wewe umesikia hii hadithi ya Mtume anasema ya kwamba mtu ambaye mwenye atafunga siku moja kwa ajili ya Allah ujira wake ni kadha wa kadha. Wewe inafika siku ya Laidi unasema nataka nifunge, ni haramu. Mtume ameharamisha kufunga siku ya Laidi, isipokuwa siku ambazo imeharamishwa kufanya nini? Kufunga. Hauruhusiwi kufunga siku ya Laidi. Sio imani zimepanda sana, unasema bana, mimi nafunga mpaka siku ya Laidi bwana, hakadha nitafunga mpaka siku ya Laidi. Ndio imani sasa hiyo? Hapana, hiyo imekatazwa. Siku ya Laidi ni siku ya sherehe, watu kufurahi, kula na kunywa. Ni siku ya sherehe, watu kumtaja Allah, kufurahi, kula na kunywa, watu wanajiachia. Masha Allah. Sasa wewe tu unafunga siku ya Laidi, hiyo ni siku ambayo imekatazwa. Siku ya Eid ni siku ambayo imekatazwa kufanya nini? Kufunga, kutekeleza ibada ya saumu. Zile siku ambazo imekatazwa kufunga usitekeleze ile saumu tatawwu almutlaq, ile saumu ya sunna ambayo haikuwekewa wakati maalum, usitekeleze. Usitekelezi ndugu yangu. Kwa hiyo una uhuru wa kufunga siku yoyote kwa ajili ya Allah, lakini zile siku ambazo zenye imekatazwa kisheria kutokufunga usifungi ndani yake, kama siku ya Eid au kama siku ya Ijumaa. Sawa, siku ya Ijumaa kuna hadithi ambayo inakataza Mtume anakataza kufunga siku ya Ijumaa peke yake, munfaridan, kuifunga peke yake. Mtu anafunga siku ya Ijumaa yenyewe peke bila kuiunganisha na siku fulani. Sawa, Ima uifunge uiambatanishe na yaumu sabti, ufunge yau aljumaa wa sabti, au ni masail mengine ambayo sio maudhui yetu ambayo tutaizungumzia siku ya leo. Almuhimu mtu utambue ya kwamba kuna saumu ya sunna ambayo haikuwekewa wakati maalum, unaweza ukaifunga wakati wowote isipokuwa tu zile nyakati ambazo imekatazwa kufunga. Mfano siku ya Laidi, usiamui kufunga siku ya Laidi, sheria haikuruhusu, hata kama utaamua we kufunga haikuruhusu. Tayib, hiyo ni aina ya kwanza ya saumu ya nini? Ya sunna. Aina ya pili ya saumu ya sunna ni saumu tatawwu'i almuqayyad, ni saumu ya sunna ambayo imefanyiwa taqyid, imewekewa wakati maalumu. Wa huwa ma jaa fi nususi muqayyadan bizamanin muayyanin, ni saumu ambayo imekuja katika nusus, dalili za kisheria ambayo imewekewa wakati maalumu, imewekewa wakati fulani maalumu. Kasaumi siti min Shawwal, kama saumu ya sita ya Shawwal, na zile siku sita za Shawwal ni saumu ya sunna, si ndio? Sawa, lakini ni saumu ambayo imewekewa wakati maalum, sawa. Mfano tuko ndani ya mwezi wa Shaabani hivi, sawa. Wewe tuko ndani ya mwezi wa Shaabani afu unaamua sasa nataka nifunge Shawwal, vipi hapo? Inakubalika? Ni saumu ya sunna, lakini sio saumu ambayo iliachiwa hivyo hivyo mtu unaweza kufunga wakati wowote ule. Ni saumu ambayo iko na wakati wake maalum ambao umewekwa. Na kama hizi tumezungumzia kuhusu saumu ya bedha, sawa? Saumu ya bedha ambayo ni mtu anaitekeleza tarehe 13, 14, 15. Ni sunna mtu kufunga siku tatu kila mwezi, sawa? Lakini kuna takyidi ambayo ilipatikana katika hadithi nyingine, Mtume anaelekeza ya kwamba bora zaidi mtu akifunga siku tatu kila mwezi afunge tarehe 13 na 10 na ngapi? Na 14 na 15. Bi maana kuna takyid fulani ambayo imewekwa, bi maana muda fulani ambao umewekwa ya kufunga saumu hiyo. Ndio hapa akasema ya kwamba kama saumu ya sita ya Shawwal, wa yaumayil ithnaini wal khamis, na kufunga siku mbili, siku ya al-ithnaini, siku ya Ijumatatu na siku ya Alhamis, siku ya Ijumatatu na siku ya Alhamis, na kufunga siku mbili, siku ya Ijumatatu na Alhamis, lundi na jeudi, watu wanafunga saumu hiyo, sawa. Kwa hiyo wewe unaruhusiwa kusema kwamba ile saumu ya Alhamisi unasema mimi Alhamisi siifunge Alhamisi, nataka niirushe au niitangulize niifunge Ijumatano, inakubalika? Hiyo ni saumu ya sunna kweli, lakini imewekewa ni saumu tatawwu almuqayyad ambayo imewekewa wakati maalum, imewekewa wakati maalum. Tayib, wa yaumi Arafa, au saumu ya siku ya Arafa, wa yauma Tasua wa Ashura, au kufunga siku ya Tasua na Ashura, tarehe 9 na tarehe 10 ndani ya mwezi wa Muharram, sawa? Tarehe 9 na tarehe 10, Tasua pamoja na Ashura. Tayib, ndugu zangu, aina ya kwanza hii ya saumu za faradhi, yani maana saumu za lazima, zimegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Kuna saumu ambayo ni ya lazima kwa asli, bi asli ash-shar'i, kwa asili ya kisheria, bi maana bila sababu yoyote ile, sawa, kama saumu ya Ramadhani. Na kuna saumu ambayo ni ya lazima kwa sababu ya kitu fulani mtu alichokifanya, bisababi min almukallaf, kwa sababu fulani ambayo mtu aliifanya, Kama vile mtu tulileta mfano kama jimaa mchana wa Ramadhani, sawa. Mtu huyu itakuwa ni wajibu kwake kufunga ile kafara, kutekeleza ile kafara ya shaharaini mutatabi'ain, miezi miwili ya kufatana. Kwa hiyo asingefanya kile kitendo, asingefanya sababu ile, je, ile saumu ingekuwa ni lazima kwake? Kwa hiyo ile saumu ni imekuwa lazima kwake kwa kitendo fulani ambacho alichokifanya. So, kwa hiyo tunapata migawanyiko miwili saumu ya wajibu. Kuna ambayo ni wajibu bila sababu yoyote ile tu ni lazima tu kama saumu ya Ramadhani, na kuna ile ambayo inakuwa wajibu kwa sababu ya kitu fulani ambacho mtu umekifanya. Na saumu ya sunna pia vile vile na yenyewe imegawanyika. Kuna sunna ambayo yenyewe haikuwekewa wakati maalumu na kuna sunna ambayo imewekewa wakati maalum. Hakadha. Huo ndio ufupizo wa pointi hii ambayo tuliokuwa tunaizungumzia. Sasa Baada ya kuitazama swaumu ambayo imeamrishwa kisheria, kuna swaumu nyingine ambayo ni as-saumul manhiyu anhu shar'an, saumu ambayo imekatazwa kisheria, saumu ambayo imekatazwa kisheria. Saumu ya kwanza ni saumun muharramun, ni saumu ambayo imeharamishwa, saumu ya haramu moja kwa moja. Wadhalika mithlu saumi yaumil idain, na mfano wake saumu ya kufunga siku ya Idi mbili, Idul Fitri wa Idul Adha, ni haramu moja kwa moja, imeharamishwa kufunga siku hizo, sawa. Hauruhusiwi kufunga kwa aina yoyote ile, kufunga katika hizo siku, hata kama uko na madeni sijui labda ya Ramadhani ya nini, hauruhusiwi kufunga siku ya Idi, iwe Idi, Idul Adha au Idul Fitri. Na kuna saumu ambayo ni makuruhu, maana saumu ambayo haipendezi, mithlu saumi yaumi Arafa lilhajj, kama saumu ya siku ya Arafa kwa mtu ambaye yuko hija. Sisi ambao wenye tunakuwa labda hatuko hija, sisi tunafunga Arafa na ni sunna kwetu tunatekeleza, alhamdulillah. Lakini wale ambao wako kwenye ibada ya hija, sawa, sio lazima kwao kufunga na jambo, na wala sio kusema eti ni sunna kwao kufunga, hapana, bali ni hiyo wameipa hukumu ya makuruhu, ni jambo ambalo halipendezi mtu yuko kwenye hija kule afunge siku ya Arafa, isipokuwa wale ambao wenyewe hawapo kwenye hija ndio ambao watakao kufanya nini, watafunga siku ya nini, ya Arafa. Ni sunna kwa yustahabu lahum, inapendeza, ni sunna kwao kufunga siku ya Arafa. Lakini kwa yule ambaye mwenye yuko hija ni makuruhu, haipendezi yeye kufanya nini, kufunga siku ya Arafa. Tunaelewana vizuri? Hizi ni aina za nini, za swaumu, na kila moja ina hukumu yake, kila moja ina hukumu yake kisheria. Tayib.